Kati ya jinamizi kubwa ambalo mabeki wa timu pinzani dhidi ya Simba katika msimu wa 24-25 wanapaswa kujiandaa nalo sio lingine, ni striker mpya aliyetambulishwa leo na wekundu wao wa Msimbazi. Huyu ni mchezaji wa kimataifa kutoka Uganda, Steven Desse Mukwala mwenye umri wa miaka 25. Steven Desse Mukwala. Yes, Mukwala. Huyu ni tatizo kubwa pindi tu akiendeleza kile ambacho alikuwa kikionyesha katika klabu aliyokuwa akichezea Asante Kotoko kule nchini Ghana, akikihamishia katika Ligi Kuu Tanzania Bara katika mechi ambazo Simba watacheza dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Pamba ya Mwanza na timu nyingine zote katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Lakini pia huyu Steven Desse Mukwala kama ataendeleza kile alichokionyesha katika msimu uliomalizika 23-24 kule nchini Ghana, basi atakuwa tatizo pia kwa wapinzani wa Simba katika michuano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika CAF, michuano ya Kombe la Shirikisho la benki, michuano ya Kombe la Shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine mbalimbali ambayo Simba watashiriki, ikiwamo pia ligi ile maalum inaitwa AFL, michuano ya ligi ya soka barani Afrika inayoandaliwa na CAF ya AFL. Wote hao watakuwa na kazi ya ziada kukabiliana na huyu mwamba huyu Steven Desse Mukwala. Ni kwa sababu gani? Yeye umri wake kwa kukumbushana tu ana miaka 25. Yes, ni kwa sababu alizaliwa Julai 15 mwaka 1999. Huyu Steven Desse Mukwala mguu wake wenye nguvu zaidi, foot ni wa kulia. Mguu wa kulia ndio wenye nguvu zaidi, lakini pia nafasi anayocheza mara kwa mara yeye awapo uwanjani ni kama mshambuliaji kinara na namba 9, lakini pia anaweza kutokea pembeni kulia, pembeni kushoto. Yes, ni striker kwa lugha nyingine. Yeye huyu Steven Desse Mukwala. Miongoni mwa sifa zake ambazo husumbua sana mabeki, na ndio maana anasema atakuwa ni jinamizi la aina yake, itakuwa ni kete muhimu kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika kuhakikisha wanarejesha heshima yao ya kupigania mataji ya nyumbani, kuwania taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB na michuano mingine watakayoshiriki ya nyumbani, lakini pia kimataifa katika michuano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF ambayo Simba msimu huu wa 2024-25 ndio atakayoshiriki. Ni kwa sababu gani? Ana kasi, hiyo ni sifa yake namba 1. Mbili, ana nguvu haswa kwa sababu amejazia kama umeonavyo hapo kwenye picha kwenye skrini yako. Lakini pia urefu wake ni futi 5 na inchi 7. Urefu unatajwa kuwa ni futi 5 na inchi 7. Lakini pamoja na urefu huu, mipira ya juu yeye mingi huifikia yeye na kuwadhuru wapinzani kwa kufunga kwa vichwa, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuruka juu. Lakini mtaji mkubwa zaidi ni pamoja na uwezo wa kukokota mipira. Lakini pia ana ujasiri wa ajabu, hashindwi kufanya majaribio ya kuwapita wachezaji hata wawili au watatu wa timu pinzani kwa kasi yake na uwezo wa kupiga chenga. Steven Desse Mukwala pia hivi sasa ni miongoni mwa nyota wa safu ya ushambuliaji katika timu ya taifa ya Uganda, The Cranes. Katika msimu uliopita ligi kuu ya Ghana akiwa na klabu ya Asante Kotoko ambayo alijiunga msimu wa alijiunga mwaka 2022, Steven Desse Mukwala amefanya mambo makubwa kwa klabu hiyo ya Asante Kotoko kiasi kwamba baada ya kuelekea kuhitimisha mkataba wake, management ya Asante Kotoko ilifanya kazi kubwa kumbembeleza tangu mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 kwamba aongeze mkataba, wamuongeze maslahi, lakini aligoma kata kata. Ni dhahiri kwamba tayari alishakuwa na mawasiliano bila shaka na baadhi ya klabu ikiwamo wekundu wa Msimbazi Simba, ambao mvuto wao kwake ikiwamo hadhi yao katika shirikisho la soka barani Afrika CAF, Simba wakiwa ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika hivi sasa wakishika nafasi ya 6, lakini uhakika wa kupata maslahi bora zaidi kutoka kwa klabu hiyo ya Simba ya Tanzania na pia kushiriki michuano ya kimataifa ni miongoni mwa sababu ambazo bila shaka zilimfanya Steven Desse Mukwala akatae kata kata ofa ya kuongezwa mkataba katika klabu ya Asante Kotoko ya kule nchini Ghana, ambao walidhamiria kumbakisha kutokana na kile alichokifanya mpaka msimu unakamilika kule Ghana. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, timu hushiriki katika ligi kuu ya Ghana timu 18. Kwa hiyo mechi huwa 34. Yeye alicheza katika mechi 27. Kati ya hizi alianza katika mechi 23.
Kwa ujumla tu alicheza kwa dakika 2106. Sasa katika dakika hizi 2106 Steven Desse Mukwala akafunga mabao 14, lakini hiyo haitoshi, akatoa assist 5 assist. Kwa ujumla akichangia mabao 19, kwa maana ya 14 aliyofunga mwenyewe na pasi saidizi za mabao 5, na hivyo kuisaidia kwa kiasi kikubwa Asante Kotoko iliyokuwa haina nguvu kihivyo, lakini safu yake ya ushambuliaji ikimtegemea yeye katika kuhakikisha anadhuru wapinzani. Ikamaliza Asante Kotoko ya Ghana katika ligi kuu yao msimu uliomalizika, ikamaliza ikiwa ya sita, imefunga mabao 35. Sasa unaweza ukaona kuchangia mabao 19 kati ya mabao 35 yote waliofunga katika ligi kuu ya Ghana msimu uliomalizika 2023-24, maana yake ni nini? Maana yake mchango wa Steven Desse Mukwala ulikuwa kwenye ufanisi, unaweza ukapiga kama ifuatavyo: mabao 19 kwa maana ya 14 aliofunga mwenyewe, 5 pasi saidizi za mabao 19 katika mabao 35, ukizidisha kwa 100 utaona hapa ni mchango wake wa around asilimia 54 ya mabao yote ya Asante Kotoko ya Ghana yalimtegemea yeye Steven Desse Mukwala. Na sasa kwa rekodi hizi nini kikatokea katika ligi kuu ya Ghana? Mfungaji bora alikuwa ni Stephen Amankona. Yeye alifunga mabao 19 na kuwa ndiye mfungaji kinara. Yes, mabao 19, huyu ni Amankona ndiye aliyekuwa mfungaji bora. Lakini namba 2 katika ufungaji bora katika ligi kuu ya Ghana alikuwa yeye Steven Desse Mukwala akiwa na mabao hayo 14. Hiyo haitoshi. Katika kutoa pasi za mabao, tunasema pasi saidizi za mabao, assist, kinara wa pasi za saidizi za mabao alikuwa ni Stephen mwingine anaitwa Stephen Badu Dankwa. Huyu Badu Dankwa alitoa assist 7 na kuwa ndiye kinara wa utoaji pasi saidizi za mabao katika ligi kuu ya Ghana msimu uliomalizika 2023-24. Lakini Mukwala hakucheza mbali, ndipo akamaliza akiwa Mukwala ametoa pasi saidizi za mabao 5. Kwa hiyo alikuwa wa pili nyuma ya kina Stephen katika ufungaji bora akiwa wa pili, katika utoaji pasi saidizi za mabao pia akiwa wa pili. Kinara Stephen Amankona katika ufungaji mabao, kinara katika assist ni Stephen Badu Dankwa katika utoaji assist ambazo ni 7, yeye Steven akiwa wa pili kote kote. Unaweza ukaona ndugu mtazamaji. Lakini kubwa zaidi, Yanga ni watani wa jadi wa Simba. Mechi zao zote huwa ni dabi kali yenye kuvuta hisia kubwa kwa wafuatiliaji wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Sasa huyu Steven Desse Mukwala katika msimu uliomalizika kule Ghana, timu yake Asante Kotoko ni kama zilivyo Simba na Yanga kwa hadhi katika ligi kuu ya Ghana. Ndio timu mojawapo kubwa nchini Ghana. Katika mechi ya dabi dhidi ya watani zao wa jadi Hearts of Oak katika ligi kuu ya Ghana, mechi zote mbili nyumbani na ugenini, Steven Desse Mukwala alipachika mabao 4. Yes, kwa sababu gani? Katika mechi ya kwanza waliocheza ugenini, Asante Kotoko walishinda kwa mabao 3-2. Yes, mawili ya Hearts of Oak, wao Asante Kotoko alifunga mabao 3. Haya mabao matatu, mawili yalifungwa na Mukwala peke yake. Yes. Lakini katika mechi ya marejeano iliyochezwa Mei 26, kwa mara nyingine tena Asante Kotoko wakashinda 2-2. Haya mabao mawili yote Asante Kotoko kafunga Mukwala. Kwa lugha nyingine, Asante Kotoko ilipata ushindi wa jumla katika mechi mbili dhidi ya watani zao wa jadi kwa msimu uliomalizika 23-24 wa mabao 5-2. Katika matano haya manne yamefungwa na Mukwala. Manne katika matano maana yake ni 80% ya mabao yote katika mechi ya dabi kati ya Asante Kotoko dhidi ya Hearts of Oak yote yamewekwa wavuni na Steven Desse Mukwala. Akaweka historia kwa sababu katika ligi kuu ya Ghana hakuna mchezaji katika dabi hizi za Hearts of Oak dhidi ya Asante Kotoko katika msimu mmoja akapachika mabao 4 kati ya matano. Yani 80% ya mabao yote yanayohusika akafunga mchezaji mmoja. Ni rekodi kajiwekea katika msimu uliomalizika, na ndio maana ikawa chanzo cha kushawishiwa sana abaki katika klabu ya Asante Kotoko, lakini akakataa.
Na leo hii ametambulishwa rasmi kwa mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. Wakati wakimtambulisha katika taarifa zao kwa umma walimtambulisha kama mashine ya kazi. Hakika kwa aina ya uchezaji wake yeye ni mashine ya kazi. Kilichobaki ni kuhamishia yale makali yake aliyoonyesha katika ligi kuu ya Ghana katika ligi kuu ya Tanzania bara, na akifanya hivyo bila shaka ataibeba mno Simba waajiri wake wapi. Steven Desse Mukwala ni mashine haswa kwa kile alichokionyesha msimu uliomalizika. Lakini hakuna zuri lisilo na changamoto. Changamoto mojawapo ni ukweli kwamba ligi kuu ya Ghana ukilinganisha na ligi kuu ya Tanzania bara, ligi kuu ya Ghana hivi sasa inashika nafasi ya 13 miongoni mwa ligi bora. Ligi kuu ya Tanzania bara ni namba 6. Kwa hiyo ni madaraja mawili tofauti. Yeye anatoka katika ligi ambayo kwenye makaratasi ni dhaifu kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara kwa mujibu wa viwango vya CAF. Sasa je, ataweza kuonyesha makali yale yale aliyoonyesha katika ligi dhaifu kwenye makaratasi mbele ya timu za ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, mbele ya Azam, mbele ya Yanga, mbele ya Namungo, mbele ya Coastal Union na timu nyingine katika ligi kuu ya Tanzania bara? Hiyo ni changamoto ambayo bila shaka akifanyia kazi anaweza akawapa furaha wekundu wa Msimbazi Simba. Changamoto ya pili ni kwamba kupachika mabao 14 katika ligi kuu ya Ghana na kuwa mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu hiyo hakumhakikishii moja kwa moja kwamba katika ligi kuu ya Tanzania bara anaweza pia akafunga mabao kama hayo. Ushahidi juu ya wachezaji waliotoka Ghana hivi karibuni wakiwa na rekodi nzuri ya kupachika mabao, lakini kufika katika ligi kuu ya Tanzania bara mambo yakawa tofauti, unaweza ukawa ni sehemu mojawapo ya yeye kuanzia kama changamoto benchi la ufundi la Simba na kadhalika kwa ujumla Simba zima. Ni kivipi? Kwa mfano, kuna mshambuliaji Hafiz Wonta Konkon, ni mchezaji wa Ghana ambaye alisajiliwa na Yanga mwanzoni mwa msimu uliopita wa 2000 huu uliomalizika hivi karibuni 2023-24, akiwa katika ligi kuu ya Ghana amefunga mabao 15 na kuwa mfungaji bora namba 2. Lakini katika ligi kuu ya Tanzania bara Hafiz Wonta Konkon hakuweza kufurukuta. Aliondoka akiwa amepachika bao moja Hafiz Wonta Konkon, licha ya kwamba kule Ghana alifanya vizuri sana kiasi cha kuitwa katika timu ya taifa ya Ghana. Lakini wa karibuni zaidi ni pamoja na Augustine Okra. Okra Magic, yeye Okra hivi karibuni Yanga walimsajili wakati wa usajili wa dirisha dogo akitokea kule Ghana ambako alikuwa amecheza mechi 15, Okra akiwa amefunga mabao 8, asisti 2, akichangia mabao 10 kwa timu yake aliyokuwa akiichezea. Lakini nini kilichotokea baada ya kusajiliwa na Yanga? Ndani ya Yanga mpaka msimu unakamilika, Augustine Okra alichofanikiwa ni kupiga mashuti 7, shuti moja on target, akafunga goli moja, asisti moja, akachangia mabao mawili kati ya mabao 71 aliyofunga Yanga. Je, Steven Desse Mukwala ataepuka sifa nzuri za washambuliaji kutoka Ghana kuja katika ligi kuu Tanzania bara kufanya kinyume chake? Hakika yeye ni mtu tofauti, yeye sio Augustine Okra, yeye sio Hafiz Wonta Konkon, wala sio mchezaji mwingine yote wa Ghana. Yeye ni yeye na ni raia wa Uganda. Anayo fursa na nafasi ya kubadilisha rekodi hii katika siku za karibuni kuhusiana na wachezaji wa safu ya ushambuliaji wa Ghana kwa kuhakikisha anapachika mabao ya kutosha, pia kwa manufaa ya klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kujihakikishia namba katika timu ya taifa ya Uganda ikibidi walau kuendelea kuitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Kwa kufanya hivyo, maana yake atakuwa ametimiza kile ambacho Simba wanatarajia kutoka kwake. Mashine ya kazi iwe mashine ya kazi kweli kweli. Itakuwa vipi? Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.